Mipaka yetu, misaada ya kuendeleza walimu yakatishwa Sudan Kusini, huku shule ya msingi ya Sunlight ikiwa imeathiriwa zaidi kwa kuwa hawana utaalamu wa kufundisha na madarasa yao yana msongamano wa wanafunzi.
Shule ya msingi ya Sunlight iliyoko kwenye mji wa Bor ni moja ya zilizoathiriwa zaidi na hatua hiyo. Baadhi ya walimu kwenye shule hiyo hawana elimu ya kutosha wala utaalamu wa kufundisha, huku wakiwa na zaidi ya wanafunzi 50 kwa kila darasa.
So, but if there is any training,
Inaweza kuwa vyema sana iwapo walimu watapewa aina fulani ya mafunzo. Unajua, mafunzo hupanua mawazo ya mtu. Bila kuwa na mafunzo ni vigumu sana kutekeleza lolote.
Shirika moja la hisani lenye makao yake nchini Uingereza la Windle Trust limebuni programu ya kutoa mafunzo kwa walimu huko Sudan Kusini ili kuhakikisha walau wanapata diploma na kisha wapate mafunzo ya ualimu, lakini misaada imekatwa kabla ya kuanza kwa programu hiyo.
The two gentlemen were finished.
Wanaume hawa wawili walimaliza masomo mwaka uliopita. Sasa wako hapa na wala wahudhurii masomo yoyote.
Mkuu wa shirika la Windle nchini Sudan Kusini, Lok Justin Gordon, anasema kuwa yeye pamoja na wafanyakazi wake wamevunjika moyo sana baada ya kufahamishwa kuwa misaada imekatishwa.
Felt demoralized.
Kwa kweli tulivunjika moyo sana kwa kuwa tulikuwa tumefanya juhudi za kutoa mafunzo, tulikuwa hata tumeajiri wataalam kadhaa ili kutusaidia katika kutengeneza mtaala wa elimu. Wakati tulikuwa tayari kabisa kuanzisha mradi huo, hapo ndipo tulipata ripoti kuwa misaada imesitishwa.
Barua iliyotolewa na balozi wa Uingereza Sudan Kusini John Baxter inasema kuwa licha ya misaada kusitishwa, Uingereza itatimiza ahadi yake ya kupeleka wasichana 400,000 kwenye shule pamoja na kuimarisha mazingira ya elimu kwa watoto wote Sudan.